Hii ni katika faida, pana mengi, lakini pia aya inatufundisha kwamba ndoto zipo kisheria na kuabiriwa ndoto au kutafsiriwa ndoto ni jambo linalofaa kisheria. Hili niligusia tu katika mazungumzo na pengine labda mmelidhibiti, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mafunzo katika hili. Al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao wameitaja hadithi ya Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, amesema kwamba nilikuwa mimi nikiota ndoto, lakini ndoto zile zanifanya mimi niumwe, zanitia mawazo mpaka naumwa, tapata maradhi. Jambo hilo liliendelea mpaka nilipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ar-ru'ya as-salihatu min Allah, ndoto njema zinatoka kwa Allah. Wa ru'ya as-su min ash-shaytan, na ndoto mbaya zatokana na shaytan. Fa idha ra'a ahadukum ma yuhibbu fala yuhaddith biha illa man yuhibbu, atakapoota mmoja wenu kitu anachokipenda asimsimulie isipokuwa yule anayempenda. Wa idha raa ma yakrahu falyatful an yasarihi thalatha, na atakapoota kitu anachokichukia basi na ateme vijimate upande wake wa kushoto mara tatu. Waliyata'awadh min ash-shaytan, na aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ajikinge, atake hifadhi na shaitani, kwa shaitani rajim. Wa sharriha, waliyata'awadh minash shaitani rajim wa sharriha, ajikinge na shari ya shaitani arrajim, aliyekuwa mbali na rehma na shari yake. Fa innaha la tadhurruhu, kwa hakika ndoto hiyo haitamdhuru. Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 744. Abu Razin al-Uqaili radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ru'ya al-mu'min juz'un min 40 juz'an min an-nubuwah, au imekuja juz'un min 46 juz'an min an-nubuwah, yani ni sehemu katika 40 katika sehemu ya utume, ndoto ya mu'min. Na anasema wa ahsabuhu qal, Abu Razini anasema ninadhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wala yuhaddithu biha illa labiban au habiban, asimsimulie ndoto hiyo isipokuwa mtu mwenye akili au kipenzi. Amesema labiban au habiban, si kila mtu atamwambia ndoto yako. الحديث أخرجه إمام أحمد في المسند وصححه الألباني رحمه الله تعالى في الصحيحة، حديث نمبر 119 kwenye silsilatu sahiha ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Kwa hilo ni jambo la ndoto, Kwa ni jambo lililothibiti kisheria. Kwa munasaba huu tutatia tambihi, si kwamba kuna faida tumechukua kutoka kwenye aya. Faida ni ile iliyopita kwamba sheria imethibitisha uwepo wa ndoto na zinakubalika na kuzitafsiri ni jambo linalofaa, na utaratibu wake ni huu alioeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa munasaba wa hii ndoto pana maelezo. Mtu atakapoota ndoto, hata kama ikiwa ni ndoto ya kweli, basi afahamu tu kwamba ndoto la tuharimu halalan wala tuhallilu haraman wala yatarattabu alaiha hukmun shar'iyyun. Ndoto lazima ili ulijue, ndoto haitaweza kuhalalisha kuliharamisha jambo la halali. Sheria ni mbali na ndoto ni mbali. Ndoto yako haitafanya kitu cha halali kiwe haramu wala cha haramu kiwe halali, wala ndoto haitathibitisha hukumu yoyote ya kisheria.
Vipi? Anaeleza mmoja katika wanawachuoni, katika watu wema, bwana mmoja alikuwa fakiri, inasemekana aliota ndoto. Baada katika ile ndoto alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba alimjia usingizini akamwambia, wewe fulani, nenda mahali fulani kuna dafina, rikazi. Rikazi ni lugha ya kisheria inafahamika, Waswahili wanaita dafina. Dafina ni mali iliyozikwa wakati wa jahilia huko kabla ya Uislamu. Watu walikuwa zamani wakihifadhi mali zao, dirham, dinari na vitu kama hivyo, vitu visivyooza vyenye thamani, dhahabu na fedha, wakihifadhi kwenye mitungi, kwenye vibuyu, kisha wanavizika ardhini. Na wengine wanachokifanya pale jikoni pale kwenye mafiga pale pachimbwa jishimo huko lazama, alafu watiwa mtungi, wafungwa vizuri, pesa zawekwa mule, kama ni dhahabu zawekwa vizuri, zafungwa vizuri kabisa, lafukiwa shimo, watu jue kama figa yao wapika, weka hazina, pengine huko mbeleni kutotokea njaa, kutotokea hiki, kutotokea kile. Kwa najua nina hazina yangu hapa, msende kuvunja majiko ya watu. Mkaona kwamba kumbe kuna njama hizo. Zamani watu walikuwa wakifanya maeneo tofauti tofauti, mingine mashamba, azika kitu chake, apanda mti, apanda mnazi au apanda mtende au apanda mwembe, lakini chini kuna hazina yake. Mwingine ajenga nyumba, jenga uzio, kama ni nyumba ukuta, kwenye kiwambaza hiki cha chumba hiki, chini yake aweka hazina yake. Kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, wakana tahtahu kanzun lahuma wakana abuhuma saliha, chini ya ukuta shekh, watu wameweka kanzi. Sasa huyu bwana aliota kwamba Mtume swalla sallam anamwambia, wewe fulani, nenda mahali fulani kuna dafina, kaichukue, ifanye ichukue wewe, lakini wala tuaddi khumsa, usitoe khumsi yake, usitoe khums. Kwa sababu katika sheria ya Kiislamu, katika mali zinazopasa kutoa zaka ni mali ya dafina. Mtu ameokota mali iliyozikwa wakati wa jahilia, mali ile aliyoiokota au aliyoipata, na mara nyingi inapatikana katika sehemu ambazo au miji ambayo watu wamehama kwenye miji hiyo, vijiji tayari vimeshakufa, watu wamehama kwenda sehemu nyingine. Mara nyingi hupatikana sehemu kama hizo, mali hazijulikani wenyewe, ishapita miaka mingi wakati wa jahilia huko. Kwa ukiipata mali ile, sheria ya Kiislamu wakwambia igawe mafungu matano, sawa kwa sawa, fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Hili moja katika haya matano ni khums, ndiyo zaka. Waitoa zaka, peleka kwenye baitul mali, ikagawiwa mafakiri na maskini na wengineo waliotajwa katika zile al-asnafu thamania, mbea nane, aina nane za watu. Mnaelewa? Sasa hapa ndoto yamwambia kachukue mali iko mahali fulani, ichukue na usitoe khums. Mnaelewa? Usitoe khums. Yule bwana asubuhi alipoamka akakusanya zana zake za kuchimbia ardhini, kama ni masururu, majembe na nini, ili akachimbe mahali alipoelekezwa. Akachimba kweli, akakuta rikazi, akakuta dafina. Akaichukua mali ile, akenda mpaka kwa al-Imamu Al-Izz bin Abdussalam, Al-Izz ibn Abdussalam, akamtaka fatwa, akamwelezea, nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam amenielekeza nenda mahali fulani utakuta dafina, dafina ile ichukue wewe na usitoe khums. Nini hukumu yake? Akamwambia ni wajibu juu yako kutoa khums. Si ndoto imekwambia usitoe khums, mimi nakwambia toa.
Peleka baitul mali kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa yuko macho, kama ambana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqdatan, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia mwenyewe akiwa yuko macho. Kwa nini? Kwa sababu fatwahu fil yaqadha muqaddamatun ala fatwahu fil manam. Umeelewa Sheikh? Fatwa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa umacho itatangulizwa juu ya fatwa yake katika ndoto. Sawa, ndoto inaweza ikawa ni ya kweli, lakini kuna ihtimali nyingi. Inawezekana wewe hukusikia vizuri. Wewe uliambiwa waaddi khumsahu, lakini ukasikia la tuaddi khumsahu, silikuwa umelala. Kwa hiyo utatoa, lakini tunataka kusema kwamba vyovyote itakavyokuwa, ikija amri, mathalan umemwota Mtume swalla salam akwambia kuna hiki na hiki, kuna mambo mengine mazuri yafikia na sheria, lakini sasa leo usiswali rakaa mbili za kabla alfajiri, utaacha? La. Kwa hiyo ndio yale maneno tunayozungumza ya kwamba hata kama ndoto ni ya kweli, lakini haina nafasi ya kuharamisha cha halali wala kuhalalisha cha haramu, na wala haitajenga hukumu yoyote ya kisheria. Sasa huyu kamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wengine mtu akamuota babake, baba amekuja usingizini mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anamwamrisha aende akatambike kwenye mizimu, nenda akatambike. Sasa baba anijia bwana kila mara kwenye ndoto, mtu afanya jambo la haramu kwa sababu ya ndoto. Haya ni makosa. Hautakiwi kuitii ndoto kufanya jambo la haramu au kuliharamisha jambo la halali au kuibadilisha hukumu ya kisheria. Ndio maana wanawazuoni wanaeleza, kwa mfano ikitokea fuqaha wanasema, kwa mfano ikitokea ikhtilafu baina ya Waislamu kuhusu siku ya mwisho wa mwezi wa Shaaban, je, kesho ni Ramadhani mosi au hapana? Wewe ukaota usingizini, pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia funga kesho, kwa sababu kesho ndio siku ya mwanzo katika Ramadhani, kesho ufunge. Ndoto sio? Wanawazuoni wanasemaje? La yajibu alayhi siyamuhu, hakupasi kufunga, lianna ar-ru'ya allati fi al-manam la yatarattabu alayhi shay'un min al-ahkam ash-shar'iyya, kwa sababu ndoto ya usingizini unayoiota haiwezi kupangika juu yake kitu chochote katika hukumu za kisheria. Kwa hiyo nimeona nilete faida hii kwa sababu kuna watu wengi wanaoteswa na ndoto, tena ndoto za kishaitani, ndoto za kishaitani bahta, si ndoto mparaganyiko, imekuja hii na ile na ile hii.